7 Septemba 2017 ilikuwa siku ya Alhamisi kama sikosei, na bunge lilikuwa linaketi Dodoma na nilikuwa bungeni siku hiyo kuanzia asubuhi. Sasa baada ya bunge kuahirishwa mchana kwa ajili ya mapumziko ya mchana, niliondoka bungeni kwenda nyumbani kwangu Area D Dodoma kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha mchana. Sasa njiani bungeni na nyumbani kwangu sio mbali sana, kwa hiyo ilichukua muda kama wa dakika 15 hivi. Sasa kabla sijafika nyumbani kwangu, nikagundua dereva wangu akaniambia kwamba kuna magari mawili yanatufuata kwa nyuma. Ukipakata kona hivi wanakata, ukipunguza mwendo wanapunguza, ukiongeza wanaongeza. Hawa overtake, wanatufuata kwa ujumla. Sasa nikawa nazungumza dereva wangu nikamwambia, hawa mapolisi wananifuata nini? Na niuliza hivyo kwa sababu katika kipindi cha miezi kadhaa kabla ya siku hiyo nilikuwa nimefuatwa sana na watu wa serikali, watu wa usalama salama hivi. Na vile vile nilikuwa nimekamatwa kamatwa mara nyingi tu. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kwamba hawa ni watu gani, nilijua ni mapolisi tu. Sasa tulipofika nyumbani kwangu, tulipofika kwenye eneo ninapoishi, naishi katika makazi rasmi ya viongozi pale Dodoma, kwa sababu nilikuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani, nilikuwa nimepewa flat inayo ya bunge ndani ya hiyo complex ya makazi ya viongozi. Sasa kitu ambacho nilikiona mara moja ni kwamba ile sehemu huwa ina ulinzi muda wote, usiku na mchana. Na nimekaa hapo kwa miaka, nilikuwa nimeshamaliza miaka 7 tangu mwaka 2010 nilipoingia bungeni mara ya kwanza. Kwa napafahamu, nikagundua kwamba geti ambayo huwa imefungwa muda wote na kuna walinzi, inabidi usimame, walinzi wafungue, waangalie ni nani ndio wakuruhusu. This time hakukuwa na mlinzi na vile vile geti ilikuwa wazi. Kwa nikaingia ndani ya compound na dereva wangu, na mojawapo ya haya magari mawili likaingia vile vile likiwa nyuma yangu, nyumba karibu kabisa na gari yangu. Tukaenda mpaka kwenye block unayokaa. Sasa kulikuwa na magari kadhaa kadhaa pale, kulikuwa na nafasi moja imebaki ya kupaki, nikapaki gari yangu. Sasa hawa watu wako nyuma yangu, nyuma ya gari yangu tu hapa, wakawa wanatafuta sehemu nzuri ya kupaki. Wanaenda kulia hawapati nafasi nzuri, wanakuja kushoto vile vile hawapati nafasi nzuri. Baadaye wakasimama nyuma tu ya gari yangu, na mmoja akatoka kwenye siti ya nyuma akaenda mbele akazungumza zungumza kitu na mtu aliyekuwa upande wa kushoto wa dereva, akarudi ndani. Alivyorudi ndani, ndani ya sekunde chache tu akatoka na mwenzake wawili wakiwa na bunduki za vita, na wakaanza kurusha risasi. Kwa hiyo ilikuwa mbaya sana, kashambuliwa. Ilikuwa huo mlio wa risasi, milipuko ya risasi ikiwa inakuelekeza wewe ni kitu kibaya kibaya kibaya, sio cha kuzungumza. Kwa hiyo nikapigwa pigwa pigwa pigwa, wakakimbia. Sasa walivyokimbia, dada wangu wa kazi wa nyumbani ambaye huwa ananitunzia nyumba na ananipikia akatoka mbio kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu iko kwenye ghorofa. Chini anakaa katibu mkuu wizara ya serikali za mitaa nafikiri, upande mwingine anakaa waziri Kalemani, upande mwingine anakaa mbunge Haji Mponda alikuwa waziri wa afya. Kwa hiyo huyu dada wangu wa kazi akatoka mbio kuja kuangalia hii kelele ni ya nini. Ndio akaona gari imeharibiwa, nimevunjwa vunjwa kabisa.
na magari yote yaliyokuwa sehemu ile yakawa yamepigwa risasi matairi. Akakimbia block ya pili kwenda kwenye anapoishi naibu spika.